Na kakaangu ambaye ni original katoka. Kufika pale kweli namkuta Juma. Nikaona hapana, nikamsemesha, kaka vipi? Safi, vipi mdogo wangu? Kaka, kwani wewe ulikuwa nyumbani? Akaniambia mimi mbona sijakuwa nyumbani, nilikuwa kwa mama Hadija.
Mambo vipi mda mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika mwendelezo wa visa, mikasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea. And this time tumekuja tena kwa Latifa, yule ambaye alikuwa na mgogoro na mama yake bwana. Tumekwisha kuona hapo akigombana na mama yake, issue kubwa ikiwa ni kuhusiana na brother yake Juma. Sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kuweza kupata moja mbili tatu hapa mara baada ya kuweza kumuona Juma somewhere. Dada Latifa, mambo vipi?
Poa.
Habari ya kwako?
Salama, sijui wewe.
Shwari, mbona kinyonge?
Unajua tena mtu ukiwa umeongea sana afu baadaye tena akija kushuka sura inavyokuwa inapoa. Yaani sura inakuwa inashuka kama piritoni.
Unapiga chenga nyingi afu magoli hamna.
We acha ndugu yangu.
Mbona unacheka? Unanicheka mimi au?
Amna, nimecheka mimi mwenyewe kwa sababu yani vitu vingine naongea mpaka saa nyingine hadi nachapia.
Kwa mimi nachekesha au sio?
Nimecheka mwenyewe na maisha yangu, maana najicheka mwenyewe. Maisha ambayo napitia mimi yani ni ya vituko, vituko mpaka vituko tena vimezidi.
Sangedelo wa mtaa.
Ashangelele mimi kuna sana poa, ashangelele mimi kuna sana nywea, ashangelele mimi kuna sana niko moto zaidi ya moto, Moritoni fire.
Okay, sawa. Kuhusiana na issue ya brother yako bwana, tumeona kuna muda mlikuwa mkigombana na mama yako. Afu hatujajua ujasiri wa kugombana na mama kama umetoka wapi, lakini tumeona issue ya brother yako ambao ulikuwa uki doubt kwa muda mrefu sana. Tumemwona brother yako leo ametolewa sehemu fulani. Umesikia hiyo taarifa?
Taarifa mimi nimeisikia na ndio maana unaona nimenywea. Taarifa nimeisikia na taarifa nilivyoisikia nikawa sijaamini. Nilivyosikia pale tu kwamba oh, kaka yako sijui mama yako, kumbe alivyokuwa anaongea na wewe pale alikuwa anamaanisha kwamba yeye anajua mwanae alipo kweli. Mama Hadija alishamwambia kwamba mimi mwanao original ninaye. Kwa hiyo mimi nikawa sijaamini, nikaona kama hivi ni vichekesho na ni vituko tu ambavyo vinaendelea, bado mama hahitaji kutusaidia. Huwezi amini mimi nilivyotoka pale, nilivyosikia ile taarifa nikaenda moja kwa moja nyumbani, kaingia ndani ambapo Juma nilimuacha. Nimefika kweli ndani sijamkuta Juma. Nikasema huyu kaenda wapi? Nikasema ngoja niende hilo eneo la tukio ambalo linahusika na kuhusiana na kakaangu ambaye ni original katoka. Kufika pale kweli namkuta Juma. Nikaona hapana, nikamsemesha, kaka vipi? Safi, vipi mdogo wangu? Kaka, kwani wewe ulikuwa nyumbani? Akaniambia mimi mbona sijakuwa nyumbani, nilikuwa kwa mama Hadija. Ndio pale nilipochoka kwamba ina maana yule aliyokuwa nyumbani sio yeye. Na alivyofika nyumbani yule alishayayuka. Ndio maana nilipofika nyumbani yule akawa ameyayuka, ina maana yule alikuwa feki kweli. Nimelia kaka kwa uchungu kwa sababu niliyoyafanya ni makubwa na ni mazito nikiwa kama mtoto. Nimemtukana mama sana, nimemdhalilisha mama yangu. Nimefikia hadi hatua namwambia mama yangu ajielewi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekosea nikiwa kama mtoto. Kumbe mama alikuwa anamaanisha na alikuwa mwenyewe anajua anachokifanya kama mtu mzima. Sema na yeye kosa lake ni kwamba kwa nini hakunishirikisha? Angeniambia tu kitu ambacho anakifanya. Ila mama alichoniambia kwamba mimi sijakwambia kwa sababu wewe unisikilizi mimi. Una rafiki yako ambaye wewe tayari unamsikiliza, Mama Salama.
Mama Salama huyo, kwamba ugomvi umeanza tena kati yako wewe na mama kumhusu Mama Salama.
Ehe, kwamba mimi sijakuhadisia vitu vangu kwa sababu wewe nikikuhadisia vitu vangu lazima ukamhadisie wewe shoga yako. Hasa vingine saa nyingine umjui mbaya wako. Sisi hii ni familia, kama familia. Mambo yetu ya familia yatakuwa yajibebe yenyewe. Lakini wewe ukitoka hapo umeshamuona Mama Salama kama ni moja wapo ya familia yetu. Na kati sio moja wapo ya familia yetu. Ni mtu tu yule ambaye wewe ulishibana naye, utakuwa muongee mambo yenu binafsi na sio kila jambo ambalo linahusiana na familia ukamtrendishie. Kweli nilivyoangalia nikaona kama mtoto nimekosea. Na nimekosea pakubwa mno, sio padogo. Nimemwomba mamangu samahani na kusema ukweli, yani Mama Salama nimemchukia kwa kweli vibaya mno kutokana na nini? Alikuwa ananipotosha.
Sasa kivipi amekupotosha huyu Mama Salama? Maana tumeona muda mrefu sana akiwa bega kwa bega na wewe na amekusaidia kwa vitu vingi sana. Sasa unavyotuambia ametupotosha tena, tunashindwa kuelewa.
Sikatai, alikuwa bega kwa bega na mimi muda mrefu na alikuwa akinisaidia mambo mengi sana. Lakini jinsi mama alivyonielezea kulingana na mazingira na mkubwa ni jalala, ukubwa jalala. Sema ukweli Mama Salama alikuwa ananipotosha. Yaani alikuwa ananipeleka kwenye njia ambazo sio salama kwangu.
Njia zipi hizo? Hebu tuambie tuzielewe.
Si hayo mambo ya kishirikina. Kwamba mimi yani mimi ni wewe tu wa mambo ya kishirikina, yani hivyo hata kama Mungu yupo kweli mimi nisimwamini Mungu, niamini tu kwamba uchawi uchawi basi.
Lakini hata baba yako tunajua na hizo itikadi za kishirikina. Mama yako pia naye tunamuona, kwa sababu katika tukio la kuweza kumtoa mwanaye yule Juma, tumeona kuna hali fulani kama ya kishirikina imefanyika hapo. Kwa hiyo ukituambia Mama Salama mnakosana kwa sababu ya ushirikina, hata familia yenu pia ipo katika mtazamo huo.
Sisi familia yetu hata kama iko kwenye mambo ya ushirikina, lakini iko kwenye mambo ya kuokoa na sio mambo ya kumuumiza mtu. Lakini Mama Salama imefikia hadi hatua yeye ana uwezo wa kumuumiza mtu. Akishaamua wewe kukufanyia kitu kibaya, ana uwezo wa kukufanyia. Umeelewa? Kwa hiyo yani familia yetu kama familia yetu kweli ina mambo ya kishirikina, lakini kwenye kumuokoa mtu tayari akiwa kwenye matatizo. Lakini Mama Salama yeye, yani kitu chake alichojiwekea kwamba yeye, yani ukimkera, ukimuuzi, yani hivyo ana uwezo wa kufanyia kitu chochote kinachohusiana na ushirikina, yani ushamkaa kwenye damu.
Kwa tunaweza kusema ni mchawi yule.
Anakoelekea chembe chembe zake sasa anakaribiana tu na uchawi. Kwa sababu hata kama alikuwa anaununua au alikuwa anashiriki kwenye mambo ya shiriki, sasa hivi sasa ameshakuwa ni mwenyewe konki master.
Ndio nasema ni mchawi.
Kusema ni mchawi hiyo mimi siwezi kuthibitishia kwa sababu mimi mwenyewe hajawahi kuniroga. Angekuwa kaniroga kweli, lakini na hajawahi kumroga mtu yoyote. Ila ana mambo tu ya kishirikina ambayo ya kuhusiana na mambo ya kiuganga uganga.
Unamuogopa, ni mchawi.
Mimi kwa kumuogopa simuogopi, kwa kusema nimuogope siwezi kumuogopa kwa sababu mimi yule tayari alikuwa ni rafiki yangu. Ila tu kanikera kwenye mambo yake fulani hivi, kanikera kwa sababu alikuwa hanishauri vitu vya maana. Alikuwa anahitaji mimi nigombane na familia yangu, sijajua nia yake ilikuwa ni nini
Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yako, this time sio rafiki yako.
kwa sasa hivi. Ila alikuwa kwa sasa hivi kwa kweli, ngoja tutupumzishane.
Sio.
Yeye aishi maisha yake na mimi niishi maisha yangu, kwa sababu ishakuwa too much. Mimi nagombana na familia yangu kwa sababu yake yeye. Kwa sababu kitu kinachonifanya mimi nigombane na familia yangu kwa sababu yake yeye, kwa nini nisikiache? Ili mradi turudi tu tuwe pamoja na familia yangu, tuendelee na maisha yetu kama tulivyokuwa zamani. Sababu familia ilikuwa ishagawanyika. Na mzazi anapokueleza, kwa sababu mimi yule ni mamangu wa kunizaa, sio mama wa mchongo yule.
Okay, sawa.
Lazima nimsikilize.
Sawa, kuhusiana na Juma, ametoka kule, sisi tumemuona physical kabisa Juma yule pale, na nyumbani alikuwepo Juma. Mnakuwa mna Juma wawili. Vipi, walizaliwa mapacha hawa watu au kuna nini ambacho kinatokea hapo ambacho hatukijui?
Sijui unanielewa. Kabla ya tukio lile ambalo mimi nilivyolisikia, nikakimbilia nyumbani moja kwa moja kwenda kumwangalia kakaangu. Nikawa naamini kwamba yule Juma ambao wanamsema wao sio. Nikarudi hadi nyumbani ambapo nilimwacha Juma ndani. Nilimpa chai nikawa nimeondoka. Wakati huo nimemwacha ndani, nakuja ndani pale hamna mtu. Na mlango nilikuwa nimeufunga kwa nje kwa sababu tunahofia atakuwa anafungua labda mlango anaondoka sehemu akatembea tembea ovyo. Kwa hiyo nilikuwa nikimpa chai akinywa namaliza nafunga nini mlango namwacha akiwa amepumzika. Sasa nafika ndani nafungua mlango na nimeweka kufuli lakini Juma hayupo. Na ndo nikaona hata ngoja niende huko sehemu ambako wanasema kwamba kuna Juma ambaye ni original. Ndo nafika kweli namkuta huyu anaongea maneno ambayo ni sahihi tena sio ule utoporo ambao hata ulikuwa ukimuuliza mwanzo anaongea.
Alikuwa anaongea utopolo kumbe.
Ulikuwa ukimuuliza Juma vipi anaweza kwambia nimeenda huko, nimerudi kule. Yaani anaongea vitu ambavyo sivyo, vice versa.
Ndio maana umevaa jezi ya utopolo, ulikuwa ukimwenzi kakako.
Tena hayo mengine umekuja kwenye timu au tumekuja kuhojiana habari za huyo Juma? Hiyo timu yangu mimi, wewe inakuhusu nini?
Kidogo tu.
Huu utoporo wa kuhusiana na nini? Utoporo unakuhusu nini wewe?
Utopolo wa Juma. Wa Juma.
Unakuhusu nini huo utoporo? Mimi naongelea hapa habari ya Juma au naongelea utoporo wa Yanga?
Juma Juma.
Naomba uniache. Sijaja kuongelea hayo mambo. Mimi utoporo kitu gani? Usiniambie habari ya utoporo mimi.
Bali ya utopolo wa Mayele.
Usinikere mimi. Usinikere, tutakerana saizi. Habari ya timu iache kama ilivyo. Naipenda timu yangu ndio maana naifili, yani na give up. Na give up.
Unaifanyaje? Unajivi hapo. Hebu twende kwa Juma sasa hapa. Kwa hiyo utopolo aliokuwa akiongea Juma ulikuwa kuwaje huo?
Alikuwa tu mwenyewe anaongea ma vice versa, maana kiongea utoporo unarudisha mambo Yanga. Alikuwa anaongea ma vice versa.
Kwa kuna muda alikuwa anajikuta anaongea al al, anaongea hilali hilali, anaongea vitu kama hivyo, yani utopolo nini, au alikuwa anaongea utopolo gani? Hebu fafanua.
Yaani anaweza ukamuuliza Juma labda vipi? Akakujibu mimi nimetoka zangu Mawenzi huko na washikaji zangu nini, tunaongea mambo yetu mengi mengi sana, yani washikaji zangu nimewatelekeza nini. Bwana Juma umekula au umeweka chakula umeshiba? Anaanza kuambia oh, vijana ni vijana wana mambo mengi sana, vijana sijui wanateseka kwenye hii dunia sijui nini. Yani anaongea vitu ni kibao ambavyo yani havihusiani hata na lile swali ambalo umemuuliza. Ndio haya mambo ninayoyasema. Lakini siku zile wakati mimi nimefika pale kwenye huyo Juma original, nafika namwangalia ndo Juma original, nikamuuliza kaka vipi? Akanijibu tu vizuri tu.
Fresh. Ulikuwa wapi? Mbona mimi nyumbani nimekuacha afu nakukuta huku? Mimi nyumbani? Mimi mbona sijakuwa nyumbani, nilikuwa huku kwa mama Hadija. Na ndo hapa mama kaja akanifaitia, ndo hivi nimetoka. Likawa ni zoezi rahisi sana, nikaelewa kwamba kweli nilikuwa nakosea kumtukana mama. Nimekosa.
Na ulipata wapi ujasiri wa wewe kuweza kumtukana mama?
Na sio ujasiri, kama kumtukana sikumtukana, ila tu kama mtoto niliongea maneno ambayo ya kumkosea tu heshima. Ila kama anavyodai mimi nilimtukana, sio nilifanya nini, sikumtukana. Ila tu niliongea maneno ambayo ya kumkosea heshima, ambayo sio mazuri kama mama kumwambia.
Unaweza kumwomba msamaha?
Lazima nimuombe samahani. Kwa nini simuombe samahani? Japokuwa yeye hataki, ila nitamuomba samahani kwa sababu ni mama yangu. Sitochoka. Yaani nitarudia na nitarudia tena, kwa sababu yeye ni mama yangu na atabakia kuwa mama yangu. Anavyoniambia mimi nikatafute mama mwingine, mimi nampatia wapi saa hizi? Na kati yeye ndo mama yangu. Tangia mdogo mimi najua yeye ndo mama yangu, kanizaa yeye mpaka hapa makamo nilipofikia.
Mamako si ni mama Salama, mama anasema.
Mimi mama Salama yule nilimweka kama udugu wangu na sio mama yangu.
Kwa nini asiwe mama?
Mimi yule ni shoga yangu.
Na unalala kwake, unakula kwake, kila kitu unafanya kwake. Yaani sijajua shida ni nini hapo, alafu bado
Ndio maana ya ushoga, kwa sababu alikuwa shoga yangu, kwa hiyo nina uwezo wa kula kwake, nikalala kwake, hivyo ilikuwa inawezekana huko kwa sababu ni shoga yangu.
huoni alichokuwa anakuambia mama kina maana, kwa nini wewe usifanye hivyo kwake? Yeye aje kufanya kwake.
Ndio sasa hivi nimeshajirudi, na ndio maana nataka nimuombe mamangu samahani. Anisamee mamangu popote ulipo, naomba unisamee. Mimi ni mwanao, nimekosa. Nimekupigia magoti sana. Kama kuna neno lolote labda la laana ulioniachia mimi ili niweze kuhangaika na haya maisha, naomba litoe mamangu. Nisamee, mimi ni mwanao, nimekosa. Sitorudia tena. Nimesimama hapa mbele ya hii media ili mradi nionekane, unione popote pale. Naomba samahani mama yangu. Nimekosa, mimi ni mtoto tu. Nitabakia kuwa mtoto. Sina jinsi mimi, nisamee mama yangu.
Naona kama msamaha umekuwa mkubwa sana. Na vipi kuhusiana na yule mjukuu, mtoto wa Hasani yule, ambaye alishawahi kumezwa na joka, yuko wapi yule?
Mwanangu naye yupo shule
Saa ngapi?
chekechea.
Yuko chekechea. Na vipi sasa kuhusiana na wewe kwenda kwa mumeo?
Mimi kuhusiana kwenda na kwa mume wangu, mimi nimeshakataa jamani. Yaani nimekataa, sitaki. Niacheni mimi. Ndio maana namuomba mamangu samahani ili aiswafie nia yake, akae vizuri na mimi nikae vizuri, bali tuendeleze maisha yetu. Mimi jamani sihitaji. Hasani mimi simtaki tena.
Okay, sawa. Tunapoelekea mwishoni, unaweza kutuambia nini sasa kama neno la mwisho?
Neno la mwisho tu ni neno la samahani kwa mama yangu. Mama, naomba unisamee, mimi ni mwanao pekee ambaye ni wa kike, ni shoga yako mimi. Kumbuka mimi ni shoga yako, nisamee mama yangu. Tupo wawili tu, umetuzaa wenyewe. Naomba turudi kama zamani, familia yetu iwe ya amani na upendo. Naomba nisamee mama yangu. Basi.
Okay, thanks for watching. See you the next time.